Yes, it's good to be back here. It's KG Chipande, sio? Na leo nimerudi kwa wanawake, ladies. Today I won't say ladies and gentlemen, I'm going to say only ladies. Ladies, how do you treat your mothers? Wanawake wengi, wasichana wengi ambao especially most of you mumezalia ndani ya nyumba ama hata kama mmeolewa mmezalia nje, mnafanya kazi Uarabuni ama mnafanya kazi nje ya Kenya yoyote, nchi yoyote ile. How do you treat your mothers? Kwa sababu most of you mna treat mama zenu in a different way kabisa. Mama zenu mnawashughulikia ama mnawatreat kama vikaragosi tu vya kawaida, yani hamwachukulii kama yani ni wazazi ambao wanafaa hao wachukue sheria kwa mababa zenu. Nyinyi sasa ndio mnawapa sheria. Imefika time sasa mwanamke ndo anampa sheria mama yake. Mwanamke, msichana, mama fulani ambaye ako na mzazi wake, imekuwa yeye mtoto ndo anampa sheria mama yake. Yaani wewe mtoto wa kike ndo unampa sheria mama yako, unamwambia mama yako fanya hivi na hivi na hivi na hivi na usifanye hivi na hivi na hivi. Usiende mahali hapa na hapa na enda mahali hapa na hapa. It's so sad. Na ni dalili moja pia ya siku ya kiyama, ni dalili moja pia ya siku za mwisho. Kwa sababu hata kwenye vitabu takatifu pia ni dalili ambayo imeonyeshwa kwamba itafikia wakati sasa mtoto wa kike ndio atakuwa na say kwa mzazi wake wa kike. In a way that mama zetu sahii wanatreatiwa na madada zetu. Hiyo ndio imekuwa hivyo. That's how we can put it. Most of, yani almost 90% I can sema hivyo. So I'm going directly to the ladies who are working outside of the country. Wanafikiria hao wako na uwezo sana wa kupata hela nyingi in a way that anaweza kumcontrol mama yake na ile hela ambayo ako nayo. Sasa imefika time unaombea mama yako wewe kile kitu ambacho anafaa kufanya na kile kitu ambacho hafai kufanya. Hata kama mama yako ako na mume wake ambaye ni baba yako wewe, lakini utamfanya mama yako asisikize sheria za baba yako kwa sababu wewe wamhudumia, ama wewe kuna kitu fulani unampa ambacho baba yako hampei. It's so sad to see this happening and we have to talk because we are here to speak it. Kwa sababu tukiendelea kunyamaza for sure kuna vitu fulani. Just want you guys to imagine in a scenario, nataka ufikirie hii scenario. Yaani dada yako sahi anamwambia mama yako ya kwamba amfulie nguo. Yaani mama afue nguo za mtoto wake wa kike. Either msichana yuko kazini, kitu kama kile, labda msichana yuko kazini anampigia simu mama yake anamwambia mama nifulie hiyo nguo fulani na fulani nikija nataka kutoka. Msichana anachukua wanaume ambao sio wa halali yake, yani ambao wamemuoa kirasmi, na anaenda anawapeleka nyumbani kwa mama, mamake yuko pale na hata haogopi chochote. Haogopi yani ile kisingizio cha kusema labda kuna mzazi wangu wa kike hapa, siwezi nikamwonyesha dust. Haogopi kitu kama hiyo. Kuna mifano chungu nzima, kuna mifano chungu nzima kabisa for sure. Mamako sahii unampa siri za kwamba asimwambie baba yako, ama usimwambie mama hivi na hivi na hivi, usimwambie baba. Na akimwambia baba hapo unaanza kumsusia mamako kama ni kutomshughulikia, you don't do anything. Yani haumshughulikii tena kisa umempa sheria na ameshindwa kufuata. Unaenda unaolewa, unachukua watoto unamwachia mama yako, it's fine. Sasa ukishamwachia mama yako, what are you supposed to do? Wahudumie watoto, right? But sasa wengine wetu ama wengine wenu mkishawachia ndo mshawachia na story shaisha hivyo, mnatembea kutembea hata mwangalii nyuma. So wanaume pia nao wakiendelea kunyamaza watakuwa wanafanya makosa. That's what I can say. Wanaume they have to rise up. Mkiona dada yako anafanya vitu kama hivyo, lazima usimame uongee ukweli na umwambie dada yako kile kitu anachokifanya sio sawa. Don't wait vitu viharibike alafu useme nilijua ya kwamba vitaharibika. Speak it out at the moment kama vitu bado tunasema mapema ndio best, right? Then do it mapema kabla vitu havijaharibika. Sasa imefika time sasa wanawake wetu ama mama zetu wanatumika vibaya kabisa. Unaona kuna mama fulani hivi anatoka Tanzania, kama mshaona na hiyo video ambaye ilienea sana, akiambiwa mama ameolewa na kijana mdogo sana. There was a young boy ambaye alitrend recently kama 2 weeks back, akitrendisha story ya kwamba ameoa bibi kizee, yani ameoa mtu ambaye ni nyanya, yani ni mother fulani hivi ambaye ana wajukuu kabisa. Ametrendisha kwamba ashamuoa. Na kila mtu alisikiza hiyo information, oh ashaolewa, ashaolewa, ashaolewa. Watu wakaanza kumdharau, muolewaje na mjukuu wako wewe kijana ambaye hata ni mjukuu wako. Not knowing maskini yule mama alikuwa afanya vile kwa sababu gani? Ya hela. Yule kijana ni msanii na yule mama pia naye pia ako na ile damdam chembe chembe ya kiusanii. So akaambiwa bana wafanye whatever they were supposed to do, waende kwa media aanze kudanganya kwamba yeye ashaolewa ndio kijana trend. Ili kijana akishaimba nyimbo yake watu watake kujua kijana ameimba nini. In a way that mpaka wanadanganya ya kwamba ashamnunulia gari yule kijana. Mama anadanganya ashamnunulia gari yule kijana. Mwisho wa siku story ikaonekana ya kwamba mama pia ni hohehahe. Yaani hana mbele hana nyuma. Lakini amelazimika kufanya vile kwa sababu gani? Ili apate mtaji. Na kwa sababu kijana alimdanganya hakumpea ule mtaji ambao alikuwa amesema atampea, mama ikabidi arudi kwa media sasa aongee tu kweli, akaomba msamaha tena ili ya kwamba bana nisameheni kwa sababu nilifanya hivi sio kupenda kwangu, nilifanya hivi kwa sababu niliambiwa nitapewa mtaji, ikabidi nidanganye kwamba mimi nimeolewa nayo kijana, Lakini hakuna ndoa yoyote wala hakuna chochote. Tumefanya hivi kama kiki ienee, ingie mjini tupate hela, lakini the real sense there's nothing happening. So unaweza fikiria ni kitu gani ambacho ama ni wapi tunakoelekea kwa sasa. Na I'm very much sure huyo mama ako na watoto wake wa kike, but maybe hawamshughulikii ndo akafika kiwango kile ambacho anakifanya. So my advice to all ladies, ukijiona wewe uko mahali ambapo unapata kitu kidogo, unapata anything that you get a little kupeana tunasema sio tajiri, kupeana ni moyo kama wengi tunavyosema ama tunavyojua, na hivyo ndivyo iko. So once you get that little amount, chochote kile, at least yani better umshughulikie mzazi wako, either ni wa kiume ama wa kike. Kuna wengine tuna wazazi wa kiume, tuna wazazi wa kike, kuna wengine tuna wazazi wa kiume wa kike, wengine tuna wazazi wa kiume, na kuna wengine tuko na wazazi wote wawili, na kuna wengine hatuna wazazi wote wawili, lakini kuna yule ambaye ndo ni mzazi wetu ambaye ametushikilia toka tuko watoto. Guys, let's respect them, let's give them whatever they deserve, kwa sababu hao wametushughulikia. Wakati wetu tulipokuwa sisi na watoto, wao walitusimamia. Sasa imefika wakati wetu pia sisi tuwasimamie. Mama na baba walikuwa watu wangapi? Na walikuwa na uwezo sana wa kutulisha sisi na kutusomesha na kutufanyia chochote kile ambacho kwa tunaweza fanyiwa na wazazi wetu. At those days walikuwa wawili. So tuzaa mtu kama 10 na sisi watu 10 wote twashindwa kuwashughulikia wale wawili. Ni scenario ambayo ni mbaya na singependa ama singeonelea tuendelee na hiyo scenario. For sure, wazazi wetu pia kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo vinatuudhi, vinafanya mpaka tunasikia uchungu, lakini mwisho wa siku ni wazazi wetu na bado tutabaki kwa wazazi wetu. Once tukipoteza mmoja wapo ama tukipoteza wote, tutasikia uchungu pia sisi kwani tumewapoteza, because they are there to help us either in hata kama ni advice ama hata kama ni ushauri wote kutoka kwao ni muhimu sana kwetu. Because there's a friend of mine ambaye alipoteza mzazi wake wa kwanza na akaja akapoteza mzazi wake wa pili. He used to tell me that chunga sana na wazazi, waheshimu kivyovyote vile. Mzazi wako siku zote hata akikosea, of course utakasirika, lakini mwisho wa siku utamwomba msamaha. Once ukimwomba msamaha akukubalie. Na nyinyi wazazi pia tukiomba msamaha tukubalie, ni kwa sababu pia sisi ni binadamu. Ipo wakati ambao sisi pia tunakosea, usio? So we really really need your help. Yani tunataka ule ukaribiano wetu sisi na nyinyi. Lakini ikifika wazazi sasa pia wanaanza kupiana laana kwa watoto kisa hawajapewa pesa, hapo pia tunaenda wrong. Mzazi afai pia tukakasirikia mtoto kisa ati hakupewa hela. Sio sawa. Kwa sababu wasichana wengi wamelalamika kuteswa na wazazi wao, especially wakisafiri wanatuma pesa kwa wazazi wao, na hiyo pesa haifanyiwi lile jambo ambalo yule mtoto alikuwa anataka afanyie na mzazi wake. Mwisho wa siku unapata mzazi ama mtoto anakasirikia mama yake ama baba yake, maisha yake yote anasema mimi nitahama, sitashughulikia babangu, sitashughulikia mama yangu, just because amemtumia pesa amezikula. Of course yes, wewe kama mtoto tunajua ni uchungu, lakini just sit down, omba Mwenyezi Mungu na akuondolee uchungu, na umrudie tu mama yako, mwambie tu mama, nimekusamea, najua hivi na hivi ilifanyika, nimekusamea mama yangu. Next time wewe kama mtoto sasa, kwa sababu umeona mama yako amemfanya vile na vile na akakukoroga ama akakula pesa yako, next time don't give her that amount ya kufanyia project. Tafuta either mtu mwingine akufanyia project ama eka pesa yako wewe mwenyewe ndio ukajifanyia project. Kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinaweza vunja ndoa, pesa ni kitu ambacho kinaweza vunja family, pesa ni kitu kinaweza vunja undugu. So ukitaka ku avoid, ukiona mnaelekea kwa hiyo direction ya kuwa mnaenda mnavunja relationship just because of money, avoid sending that amount to that person. Usimtumie hiyo pesa ili ule undugu ukae pale pale, ule uzazi ukae pale pale, na ule ufamilia ukae pale pale. So this is KG Chipande guys, make sure that you subscribe, like and share the video. See you.